Bigi wa Simba, mambo vipi?
Inapendeza.
Uchebe.
Ya
Bigi Uchebe utaitikia.
ni yote yangu yayo. Kusema bigi safi, Uchebe inapendeza. Ya.
Ndio, hongera mmefanikiwa kuqualify kuingia makundi, lakini tuambie namna ambavyo umetazama mchezo wa leo na ikiwa mmeshindwa kupata bao lolote mkiwa uwanja wa nyumbani.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mechi bila majeruhi yoyote na kuweza qualify kuingia hatua ambayo tumezoea wana Simba Sports. Wengine wanapata tabu kufuzu hatua hizi, lakini wana Simba ni kama chumbani kwetu, hata katika umeme unajua tukitanda kiko wapi, nipite hapa nipite hapa nilale, ndio kutinga kwa Simba hatua makundi. Japokuwa mashabiki wengi wamelalamikia sana bila kupata goli aina yote, lakini kwa mimi, kwa mtu wa mpira, nilivyoangalia wachezaji jinsi walivyokuwa wanacheza, mbinu zao, tekniki za benchi la ufundi, na hapo hongera la kwanza kumaliza mechi au kuweza kuqualify hatua ya makundi. Mechi kwetu tulikuwa kama mazoezini, pamoja mashabiki walikuwa wanakasirika, mashabiki wengi mpaka mimi wengine nimegombana nao nje, yaani ilikuwa wanalazimisha twende twende. Mechi kwetu ilikuwa tunaangalia tunafuzu vipi. Tuna mechi tarehe 30 nyingine, tuna mechi tarehe 30, mechi iko Tabora, huwezi kucheza wanavyotaka wao mashabiki. Yaani mashabiki mechi kwa mguu wa shingo, mguu wa roho, iwe totally kwa nguvu.
Uchebe, nataka kusema kwamba hii ilikuwa ni plani ya mwalimu wa leo.
Hata wachezaji ukiangalia washaambiwa tuko kwenye mashindano, tuna mechi nyingine inayokuja mbele ya safari. Je, tunahitaji nini? Tuna enjoy. Wachezaji wa Simba walikuwa mazoezini. Kwamba tushamaliza mechi ugenini. Wanavyotaka mashabiki, sivyo football haiko hivyo. Unashinda mechi hii, unacheza mechi hii, unaangalia mechi ijayo mbele. Lakini mashabiki wenyewe wataka ushindi wampige nyumbani ugenini. Simba ilikuwa tunawazima mechi ya leo. Leo tulikuja mazoezini, tulikuja kwenye sikukuu ya kuhakikisha tunafuzu hatua ya makundi. Tusiruhusu goli, tusifungwe. Lakini tuhakikishe tunafuzu vipi hatua ya makundi. Na kweli Mungu ajalia tumeenda hatua ya makundi, sehemu ambayo tumezoea kwa kila siku.
Mechi mbili tayari kwa mwalimu, pengine unazungumziaje namna ambavyo umeona amekuwa na mwendelezo mpaka hii mechi ya leo?
Ya kwanza mwalimu mechi hii sawa, kashajua tayari kashafuzu. Leo kajitahidi kuwachezesha wacheze. Kwanza mechi zote mbili hizi ukiangalia tayari kila mchezaji amempa nafasi. Inaashiria nini? Kwamba baadaye hataki lawama. Nimekuja na mechi mbili. Ukiangalia rotation ya mchezo, wachezaji wengi wengi sana amebadilisha pa pa pa, kwamba kila mtu na kuweka kila mtu. Nitapoanza kuhesabu wachezaji wangu 15, yani 11 anaanza na wanne wa sabu, sitaki lawama. Tafuta nafasi yako wakati huu ambako mimi niko mgeni saizi. Tafuta nafasi yako wakati huu mchezaji, sitaki lawama. Baadaye nitapokuweka kwenye mbao ndefu benchi, sitaki mbona sijacheza nifanyeje? Wakati huu kuhakikisha kila mchezaji mwalimu anafanya sabu nyingi. Umeona mechi iliyopita, mechi hii kuna wachezaji mechi iliyopita waliingia sabu, mechi hii wameanza, na kuna wachezaji wengine leo hawajacheza kabisa. Kwa ni mwalimu kwanza namsifu kuhakikisha wachezaji wake wote wanacheza, na kweli ambao walikuwa majeruhi tu ndio ambao hawajacheza.
Lakini Uchebe, pila lile ambalo tuliliona kule Eswatini leo halijakuwepo.
Pila lile likuhakikisha kama tuchukue ushindi kwanza, na kweli tukafanikiwa, tumewasaka, tumepata goli 3. Leo tumekuja tumelinda ushindi wetu na miili yetu vile vile. Ndio kwanza mashindano yanaanza kuanzia ligi kuu Tanzania bara na klabu bingwa barani Afrika. Bado tuna safari ndefu, tushashinda mechi ugenini chuma 3. Hatuna pressure kama wenzetu jana. Jana watu wameingizwa mpaka bure, shida washinde. Simba tumekuja leo tunakuja kulinda ushindi wetu. Ndio maana muda wote tunaenjoy kama tuko mazoezini. Kwa mtu wote akilalamikia performance ya leo, wachezaji sio hawajajituma, kuna kitu hakieleweki kwenye mchezo wa mpira. Football ina tekniki zake. Tekniki yetu sisi tumefaulu, wale ndio walikuwa na ulazima, lazima washinde mechi hii. Wao wapinzani kama unaona, ilikuwa anachezesha muda, haya Simba tumia nini? Yeye alifungwa goli 3 nyumbani. Leo ilikuwa anachezesha muda yeye. Haya sisi tumie nini? Wakati tuna mechi ijayo, tukitoka hapa tunajiandaa kwenda Tabora. Bado kuna mechi nyingi tunazo.
Nazo.
Bado tuna mechi nyingi. Mpinzani aliyofungwa goli 3 nyumbani kwake, yeye analala. Haya sisi tunamwangalia, tunapasiana tu mdogo mdogo.
Sema si tayari tulishafuzu.
Tushamaliza. Yeye mwenyewe anachezesha muda. Sisi tumia nini? Tuumizane. Tushafuzu mechi tumemaliza, toka ugenini. Leo tulikuja kuenjoy. Jana watu wameshinda, lakini ukiangalia kwenye vitu wengine wana mikojo. Kwamba pressure ile. Hamna shabiki wa Simba wote walikuja na pressure ya uwanjani. Tumekuja kuhakikisha kwamba timu yetu inatinga hatua ya makundi na kweli tumefanikiwa.
Okay, shukrani sana Uchebe.
Pamoja zaidi.